Mtazamaji mpenzi wa channel ya JoFa Media, haujambo na karibu kufuatilia matangazo yetu ya ajira na wakati kama na hii, huku Banza Alain Taxis ni mimi ambaye nitakuwa mbele ya microphone, na mbele ya kuanza matangazo yetu uende kulike na kusubscribe channel hii ikiwa ni The JoFa Media. Karibuni. Naam, na kunako habari utakuandalia leo ni huko nchini Burundi ambako raia 35 wa nchi ya Rwanda wamefukuzwa nchini humo na kurudishwa kwao kwa mbinde. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rais Felix Antoine Tshisekedi amealika serikali ya DRC kuwajia juu na msaada wa anga mafuriko mbalimbali jitokeza maeneo kote nchini humo. Na huko mashariki, vikosi vya wanajeshi vya FARDC vyasema kwamba vinaandaa jibu nzuri kutokana na kombora iliyorushwa na waasi wa M23 huko maeneo ya Sake, Kivu Kaskazini, sio kilomita sana mbali na mji mkuu wa Goma. Basi na sasa ni habari kamili. Raia wa Rwanda zaidi ya 35 wamefukuzwa nchini Burundi kwa kukabidhiwa kwa serikali ya Rwanda kupitia mipaka ya Cibitoke na Kirundo baada ya kukamatwa nchini Burundi. Warundi waliokuwa nchini Rwanda wanaruhusiwa kurejea nchini mwao licha ya mipaka ya ardhi kufungwa, kama alivyofahamisha waziri mkuu wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bwana Albert Shingiro. Ni vizuri utambue kwamba Burundi ilifunga mipaka yake kwa mwezi Septemba 22 baada ya kuifunga mwaka 2015, wakishtumu Rwanda kama raia mbaya, mchokozi na mvamizi anaendelea kuzorotesha usalama wa serikali hiyo ya Bwana Evariste Ndayishimiye. Namna tukijielekeza DRC ni kwamba vikosi vya wanajeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vinaahidi jibu nzuri kutokana na shambulio la bomu lililofanywa na muungano wa M23 na RDF kwenye mji wa Sake, eneo la Masisi, jimboni Kivu ya Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi linashutumu vuguvugu hilo la waasi wa M23 linaloungwa mkono na serikali ya Rwanda ya Bwana Paulo Kagame kurusha bomu la choka la milimeta 120 huko maeneo ya Sake, mji ulioko kilomita 20 magharibi mwa mji wa Goma. Kulingana na msemaji wa jeshi la taifa FARDC, amesema kwamba huyo ni ugeukaji na uchokozi unaendelea kuchochewa na serikali ya Rwanda kutokana na waasi kuendelea kuendeleza vitendo vinavyoendelea kuangamiza watu nchini Kongo ya Kidemokrasia. Na kwengineko huko maeneo ya Rutshuru, viongozi wa maeneo hayo wapongeza wavuvi wanaofanya shughuli zao kwenye ziwa Edward huko Kivu Kaskazini. Viongozi hao wamewapongeza kutokana na hali walioonyesha kwa mwaka mzima uliopita kuheshimu mipaka na kanuni za uvuvi ambazo ilipelekea visa tofauti kupungua ndani ya ziwa hiyo huko DRC ambayo wanachangia na nchi ya Uganda. MM Kandambusa ni mmoja wa wajumbe huko Rutshuru, amefunguka hayo kwenye mikrofoni yetu.
Tangu mwaka wa 2015 Lac Edouard ilipata shida kubwa sana kwa sababu marine ya Uganda ilikuwa ikiweza kuvuka ngambo ya maji ya Kongo kuweza kunasa wapêcheurs wetu wa Kongomani na vitu zao kama vile mitumbwi na mamoteur na matimba na vitu zingine. Tutajulisha kama zaidi ya wapêcheurs 300, mitumbu 300 na moteur 300 na matimba vile vile ziliweza kushikwa, lakini wakati tulijisaisir na hii dossier mu niveau ya 2020 mpaka 2023 tumeweza kutetea na nguvu na zaidi ya wapêcheurs 300, mitumbwi plus de 250, mamoteur hors bord plus de 250 zimeweza kutolewa Uganda, na hawa watu walikuwa wamefungwa na wengine walikuwa wamecondamné plus de 5 ans, lakini kupitia utetezi wetu hawa watu wametoka. Na tutajulisha tena kama imekuwa zaidi ya miezi 6 hakuna mtu ambaye aliyekuwa arrêté kumaji ya Lac Edouard na marine ugandaise. Na kwa leo ndani ya jela ama prison za Uganda hakuna mfungwa ambaye anaitwa pêcheur congolais ndani ya maprison Uganda. Ni kusema tunashukuru sana vigilance ya marine yetu ya Kongo, tunashukuru sana vigilance ya wapêcheurs wetu na respect na adabu kwenye maji ya Lac Edouard. Na vile vile tungeomba government yetu ya Kongo ione gisi ya kumultiplier ma stratégie juu ya kuprotéger Lac Edouard na juu ya kuprotéger pêcheur congolais kwenye ziwa ama Lac Edouard. Hii itasaidia sana kupata production kwenye Lac Edouard, na hasa tunajulisha kama hii Lac Edouard tukaichunga mzuri inaweza kulisha Kongo mzima na kila mtu anakuwa anakula samaki kila siku.
Lakini kwa sababu lake imeharibishwa na wa clandestin na wa braconnier, kwa sababu Lac Edouard na wako kwenye Parc National ya Virunga, hii ni kitu ambayo tunaomba gouvernement iweze kudoter marine congolaise na wa ecogarde vifaa za kutosha na nombre ya kutosha ili waweze kukinga ziwa ama Lac Edouard. Ni kusema tunashukuru sana viongozi ambao wanachunga Lac Edouard, Komanda Marenya Kakoma, Kia Vinyonge na Vitshumbi, na tunawaomba waendelee hivyo na kuendelea kufanya mapatrouille zenye ziko mixte FARDC na wa ecogarde.
Ni vyema nikujuze kwamba Ziwa Edward ni moja ya maziwa zinazotegemewa kwa kulisha raia samaki iliyo bora nchini DRC, zaidi sana Kivu Kaskazini. Namna kwa kumalizia taarifa zetu za habari hii, acha tukate mkeka na taarifa toka huko mjini Bukavu ambako vijana wanaokusanyika ndani ya shirika la Pomba Solution na Simama Grand Lake Initiative wanadai kufanyika kwa masambo ya hadharani dhidi ya wagombea 82 waliotajwa na CENI katika udanganyifu wa uibaji wa kura na kumiliki vibweta vya kupigia kura maeneo tofauti ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwandishi wetu Natasha Mingu Andrea anakujia na ripoti ya ziada.
Wakiwa na mabango ambayo mtu angeweza kusoma hapana kwa udanganyifu wa uchaguzi, Pomba Solution inataka kesi za kisheria na usikilizaji wa hadharani viweze kuanzishwa kwa ajili ya wagombea wote 82 wa kimataifa waliotangazwa na CENI kutaka kuendesha ulaghai katika masuala ya uchaguzi nchini DRC. Vijana hawa wanadai majibu kutoka kwa CENI na haki itendeke ili jambo hili lisijitokeze tena nchini DRC. Ni juu yao kuongeza kwamba haiwezekani kwa uchaguzi unaoitwa wa uaminifu na wa uwazi kuweza kupata wagombeaji walio na idadi kubwa ya vifaa vya kielektroniki vya kupigia kura bila ruhusa ya Tume Huru la Uchaguzi. Huku wakimpongeza Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi aliyechaguliwa tena kama rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kupata muhula wa miaka 5. Vijana hawa wanatarajia mfumo wa utoaji haki, ushiriki moja kwa moja na mkuu wa nchi ili kuweza kuwapa malipizi makali wote waliotajwa katika wahalifu ambao wanaonekana kuibia mali ya Kongo.
Uliona watu walikuwa sanctionnés juu ya mamashine à voter, na ili natuletea maswali kujiuliza walizitosha wapi. Inabidi CENI tupatie ma réponse, zile mashine zilitoka wapi.
Tulikuya leo hapa ku Major Vangu, tukasema kama tutakuya revendiquer, tunakia déclarer justice ya Congo isaisir bale batu bote benye balijiretrouver mu fraude électorale. Eske ni idée mbaya ile?
Kama ukumbusho, wagombea 82 kwa ngazi ya kitaifa waliwahi kutangazwa na CENI kuwa walikuwa na vifaa vya kupigia kura bila ruhusa ya Tume Huru la Uchaguzi, mojawapo ya udanganyifu katika masuala ya kura iliyoendeshwa Disemba 20 mwaka 2023 mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Na baada ya ripoti toka kwa mwandishi wetu mjini Bukavu, sina la ziada licha ya kwenda kualika wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka hapa kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii ikiwa ni runinga ya kwako pendelevu ya The JoFa Media. Banza Alain Taxis alikuwa ni mimi. Shukrani sana na kutakia siku njema na uendelevu wa programu zetu. Kwa heri.